Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Tuwalete tusiwalete? Nakubali. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Yes, na hapa ni Wasafi TV. Tunakutana kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Ni kilikoki linakokika baba, bajaji hizi hapa zinawashwa tena. E bwana gang, mambo vipi? Tumekutana jioni ya leo kuangalia video ya kwake Zuchu. Sasa ni Zuhura huyu ambaye ameamua kumshirikisha Adekunle Gold. Ni msanii kutoka Nigeria kule nchini Lagos. Sasa jamani, sijui kama tunaelewana. Hivi Lagos ni mji mkuu au ni nchi?
Mji mkuu.
Sio nchi kweli ile?
Mji mkuu.
Kweli? Okay, sawa. Yes. E bana, tupo na Adekunle Gold ameshirikishwa humu na Zuchu. Sasa jamani, e bana, director wa hii video amenipa mamlaka na idhini, anaitwa Ivan Mdali. Unyama ni mwingi jioni ya leo, mambo mengi sana yametokea humu ndani yamehappen. Remote control amechukua sasa wamiliki. Kwa wapi tena remote? Remote iko wapi? Hapana. Ushirikina kumbe upo hadi kwenye mabanda. Jamani, haya sasa tunaenda kuangalia video ya nani? Ya Zuchu ambaye amemshirikisha Adekunle Gold. Sasa sio silver wala kopa muda huo.
My baby, hope you never leave me. Leave me when I need you. Leave me when I need you the most. I'm craving, yes, you know I'm craving, craving for your body.
Tuwalete tusiwalete? Nakubali mjomba wangu alipiga walete tena, ningesema yes. Hii ni nzuri, nimeipenda. Uzito, yes. Mjomba naye anacheko bana, bandana nazo. Ehe, bana, hili kweli banda leo limevamiwa. Zuchu, tuna shida tunayo hapa. Bana, hii ni video ambayo imefanyika hapa hapa. Kuna watu walikuwa wananiuliza labda wanang'ata sikio. Bana Mwamba Kachino, wewe ulienda Lagos? No, mimi sikuenda Lagos. Wala video hii haijafanyikia kule Nigeria. Imefanyikia hapa hapa Bongo na ni muda kidogo umepita. Hii video ilikuwa imevundikwa, imekaa ndani. Hatari sana. Hii video bana imefanyikia location za hapa hapa Dar. Wala watu hatujasafiri sijui kwenda visiwani vya Zanzibar, wala sijui kwenda Handeni, wala kwenda wapi. Hapa hapa Dar bana. Na nikwambie tu location, mwanzo tulianzia hapo mitaa ya Victoria hapo kama makumbusho fulani hivi, nearby mkabala pale. Baada ya pale tukaondoka pale tukaenda mitaa mingine ya Ubungo sasa huko jamani, kwenye go down fulani hivi. Ilikuwa hatari sana, unyama ni mwingi na mengi yalitokea humo ndani ambayo ni very interesting. Hebu naomba tuseme very interesting. Hey, imagine Mwamba Kachili nilikutana na Adekunle Gold, ni lugha sasa hizo inabidi tufanye mahojiano. How are you feeling to be here in Tanzania? Twende location sasa.
E bana, mambo vipi? Hii ni live and direct kutoka mitaa ya Victoria. Yes, msanii Zuchu anachapa the thing, ana shoot video yake kuanzia mitaa hii hapa, na sasa hivi anaenda kufanya seti ya kwanza. Nakopo anavaa sasa, ndo naona unaongeza na hichi, nasikia hatari. Inakuwaje tena?
Shwari, tuko hapa leo.
Hii ndo ya kwanza hii.
Hii ndio ya kwanza.
My baby, hope you never leave me. Leave me when I need you. Leave me when I need you the most. I'm craving, yes, you know I'm craving, craving for your body. Yes, you know I want you for you. Need somebody say, hey, sister Tiwa said confine me. Na wewe ndo unanifaa. Ah, wengi wananitamani. Oh, baby lonely. I'm so lonely when you leave me.
Nafikiri sasa tumeshaona. Naomba tu nikwambie kitu kimoja hivi. Yani katika kazi yoyote au katika uwekezaji wowote ambao mtu anaweza akaufanya, yani uwezi wewe ukasema labda let's say mimi nawekeza labda milioni 500 kwenye kazi fulani, alafu naambiwa bwana leo ndo tunafanya ile kazi yako ambayo umewekeza, alafu tu umelala tu nyumbani unakoroma tu. Hem, tukorome. Yaani wewe umewekeza hela zote hizo alafu eti umekaa nyumbani unakoroma? Hapana. Sasa huyu ni msanii anaitwa Zuchu na yupo chini ya lebo, record label ya WCB Wasafi, ni maandishi matatu hayo. Sasa imagine siku ambayo hii video inafanyika, Diamond bana kulala nyumbani, alisema bana ngoja na mimi niende nikaangalie yani utaratibu vipi, unaendaje? Yaani ndio Zuchu anashuti. Sasa lazima pia unajua mtu ambaye Adekunle pia naye amekuja Tanzania na Zuchu pia ndo anashuti pale, umeinvest fedha zako. Kweli utalala nyumbani? Unasema ngoja nipite pale niangalie kinacho happen, kinachoendelea pale. Bwana Simba alikuja, tuseme Simba Simba. Simba huyo, Simba Simba huyo, Simba. Bas bas bas. Sasa Simba alifika pia location pale, unajua zile yani mkuja tu ile one time fulani kapoa nini, alikuja na chombo cha moto. Sasa unafikiri chombo gani cha moto alikuja nacho? Bastola kaka. We Rolls Royce, semeni Rolls Royce. Alikuja na chombo gani gang? Mjomba, nataka nimsikie mjomba tu, alikuja na chombo gani?
In case you don't know, gari inayotembea ni bilioni 2 na milioni 200. Kwa hiyo ukiona natembea na bilioni 2 na milioni 200.
Naona umeamua kusurprise location.
Ah, ni moja kwa project kubwa hii. Project kubwa. Napendaga kuja kuangalia vitu vinaenda vinavyotakikana. Sio tena baadaye vimetoka, tuanza kulaumu, mbona kwa hivi na hivi. Ah. Kama kiongozi napaswa unafika unaangalia kila kitu kinaenda poa. Wageni kama wale pia wanategemea waone unakuwepo na concern, unafika unatazama.
Tangu mwanzo umekuwa upo kwenye hii process ya hii collab au umeikutia katikati au ilikuwaje historia ya hii collab big?
Ni mkurugenzi, kama mkurugenzi wa kampuni au taasisi ya Wasafi, of course mambo yanaendelea, lazima nitakuwa nafahamu. So nakuwa napewa taarifa zingi, sio kila kitu nakuwa nimeshiriki mimi kuki initiate kuanzia mwanzo. Zingine napewa taarifa kama bado tumeongea na mtu fulani, tunafanya kitu fulani ambayo nzuri. Nyingine bana, okay, nitawalinki hivyo. Uzuri wa wasanii wangu wote washakuwa wakubwa, haina haja mimi kupiga simu kusumbua watu kufanya nini. Sasa hivi imekuwa wanatafutwa na watu kufanya collab na watu mbalimbali, tena sio bure, wanalipwa.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin bana. Ili inaitwa banda la video, unyama ni mwingi jioni ya leo. E bana, sasa right now tunaondoka. Tunaenda sehemu moja inaitwa Changamoto. Changamoto ni moja kati ya vitu ambavyo haviwezi kukwepeka jamani. Nimesema kufanyaje gang? Yani changamoto yani zipo hapa baba. Yani wewe una shoot unafanyaje, ziko wapi gang? Hapa baba. Sasa unajua unapofanya collab na mtu lazima yeye uangalie ratiba zake na wewe ratiba zako. Inawezekana wewe ratiba zako ukawa unasema bana, mimi mwezi huu niko tayari kushuti siku yoyote saa yoyote na nimeshampanga direct. Lakini je, huyu Gold sasa Adekunle ambaye nimemshirikisha nitampata lini, saa ngapi aje tufanye naye hii video? Maana Adekunle naye ana ratiba zake. Yupo, unafahamu hivi Adekunle ana date na nani? Mama Chap Chap unajua? Oh, wewe utajulia wapi? Ana date na Simi. Ana date na Simi. Sasa Adekunle wakati ule muda ambao alitakiwa afike Tanzania, kuna changamoto kidogo ilitokea. Katika flight zake ambayo ilitakiwa aje, unajua siku na ile unadondokea sijui Ethiopia sijui unaenda wapi na nini namna gani. Kwa hiyo akawa amechelewa kidogo kufika na alipata shida, yani kama vile food poisoning. Sijui kama tunaelewana. Food poisoning. Unaelewa mjomba hiyo? Uelewe. Yani ni kama vile alikula chakula ambacho kilikuwa kama, unajua kwa mfano let's say umedondoka labda Uganda, ukala vile vyakula afu kama vikakukataa hivi. Kwa hiyo lazima utapata mtafaruku fulani hivi. Kwa hiyo sasa ndo ikabidi ya delay, alipitia sijui ni Ethiopia sijui ni wapi pale. Kwa hiyo akawa amedelay kidogo kufika Bongo. Sasa na amefika tu Bongo, katua Adekunle Gold. Kafika pale location ndo tunashuti. Stylist wa mavazi kafika pale anaanza kumleta. Hii vipi Adekunle? Adekunle anamwangalia tu. Kwamba unahisi kweli tutavaa hiyo? Adekunle akasema hapana, ni nguo nzuri, nimependa. Lakini emfanya akakataa, akaona bana hapana bana. Kwa hiyo ikabidi sasa, unajua katika video zote director lazima awe na stylist wake. Sasa Zuchu pia anaye stylist wake. Kwa hiyo ikabidi sasa stylist wa Zuchu ndo alivaa hilo, akamwambia okay, let me see what I gotta do. Ndo unaona yale shirt fulani ya maua maua yale na nguo zingine ambazo ni za Adekunle Gold. Ndio ikabidi yeye mwenyewe sasa azivae zipangwe na nini, ndo mpaka mtoko ukapokea, mbona ukatokea vile, yani kapoa vile.
Sasa hiyo ndio ilikuwa changamoto kwa Adekunle. Kule alipotoka mpaka kufika Bongo na kwenye mavazi. Tumsikie sasa, maana nilifanya mahojiano jamani. Ni ya kizungu sasa, sijatumia kipale wala kigogo.
Adekunle.
Let me teach you. It's Adekunle.
Ade?
Kunle.
Adekunle.
No, not Ade. Adekunle.
Okay, Adekunle.
You are still saying N. Adekunle.
Okay, Ade Kunle.
Kunle. Yeah.
Okay. Eh bana, ashanifundisha jina lake linavyotamkwa. Sio unakosea kosea majina ya watu. Mambo vipi?
What is it?
Mambo vipi? What's up? You say good.
Oh, yeah. Eh?
You say poa.
Poa.
Yeah.
I like that. Poa.
What's up? You say mkuu. That's poa.
Mambo BP. Is that right? Poa. Okay, Poa.
Yes. Mambo vipi?
Poa, my G.
Okay. Welcome to Tanzania.
Thank you for having me. Thank you.
This is your first time to come here?
Second time.
Second time.
Second time, yeah.
But this time around you have come to shoot with Zuchu.
Yeah, and also to, I mean, I have a show here, and then it just followed on the perfect timing, and then, yeah, we did a song, and I told her I was coming to town. Like, yeah, let's shoot it while I'm in town. So
How did this collab come up?
me and Zuchu have been talking like for a while, right? I'm a fan of her because, like, if you see, I'm always commenting on her post and all. I thought, I've always thought like she's a fantastic artist, and then she sent this song to me when she was in Lagos that she was making with my producer. And I was like, I said, send this song right away. And yeah, that's it. I finished it.
Okay. Yesterday you were supposed to be here,
Oh yeah, I couldn't. I got stuck in Ethiopia, but yeah.
but you're not okay.
No, I'm fine. I'm fine now. I'm fine. Yeah.
I just want to know, sir, who designed you?
I mean, the stylist on set, I've forgotten his name, but it's yeah. And then some of mine, my design as well. So yeah.
You look nice.
Thank you very much, bro.
Tuwalete tusiwalete? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Yes, hakika hii ni gigi mapema. E bana, sasa nafikiri tumeona ambavyo hiyo changamoto ya nguo na Adekunle Gold kuchelewa na vitu kaa hizo, lakini sasa inabidi sasa niwaambie kitu kingine pia. Muda ilikopo ni changamoto sana. Kwamba yani yeye Adekunle amekuja hapa inabidi washoot wachape the thing faster faster aondoke, alafu director pia, unajua director anataka apate time. Let's say labda kwenye set hii hapa inabidi afanye kwa muda mrefu. Labda hii leo tutafanya hapa, alafu kesho tutafanya pale. Sasa muda huu haukuwepo. Kwamba inabidi uchape the thing, chape the thing, Adekunle Gold baba apite zake hivi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo muda ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo gharama ilibidi izidi iwe juu, kwa sababu inabidi ufanye vitu leo leo. Unatengeneza seti hapo, unatengeneza kule, bado inatakiwa ulipie shilingi ngapi? Unamwaga mchele baba. Unafanyaje hapo? Unamwaga mchele. Baba ni ankara ni hapa ni kulamba hapa tu baba. Chik, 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 chik. Kwa hiyo hela zilitoka nyingi sana. Moja kati ya video ambazo zilicost fedha nyingi sana kwa malipo halali ya Kitanzania ni hii hapa bwana. Twende sasa hapo tukaone hiyo changamoto sasa jamani.
I think time wastage, right? I feel like some things can be gotten like, yeah, you know, yeah. But if, I mean, I guess the reason why producer, like directors go hard is to get the best shot. I understand that. But sometimes it's also dope to just be quick, you know, know what you want to do, set up already before the artist gets on set, because things like losing your makeup, especially for female, it's like, it's annoying, you know. So yeah, time. I think time is very important, yeah. But every other thing, I'm cool. I'm always on set. Like, I shot the video for 3 days before, one song. So it's, yeah, it's okay. I'm cool. Yeah.
Make me lose control. She don't want shoko, shoko. Close marking, color pick up, go. Nobody knows. Just keep it on the low. No man them trouble, shasha. If you need me, call on me, call.
Tuwalete tusiwalete? Nakubali. E bana, sasa kama nilivyokuambia changamoto hazijawahi kukwepeka, zipo mahali popote, sehemu yoyote, area yoyote.
Bana, njoo kwa manze. Huko ndo banda bana.
Bana bandani.
Banda wii.
Oa bana, ndo safari hiyo.
Bana, mbona kama umetuacha mzee?
Vipi mwanangu, mbona umekuja mwenyewe rafiki yangu?
Hatari baba. Baba, si ndio maofisi yetu haya baba?
Sasa huku ndo banda, hujaja hujatushtua, umetuambia banda liko huku, umekimbia mwenyewe.
Bana, hujatushow buda bana.
Unategemea nini?
Sitegemee chochote.
Pam pam pam.
Ile maisha ya Zuchu vipi buda? Mbona hujatupeleka na rada hivyo tu?
Baba, si ndio rada hii, tupo radani hapa.
Rada ni aje?
Tumesikia kama vile Zuchu ametoa na Adekunle lichupa.
Mbona Adekunle lipo kwa hela ndo tunaliewesha hapa.
Ile chupa liko kwa hewa bana.
Bana, itamtu leo nilo chupa kwanza.
La Zuchu. Ndo kama mnaweza
Sisi Hapa tunasimama tu buda, tuko simama, tuko
Kwa wapi?
Hapa hivi.
poa.
Au hata kwa pale mmoja anaweza akachili, wote mnaweza mkatosha pale.
Unaweza ukachil tu.
Ah, mimi kachili kwa hapa eh.
Wewe ni mzimba pia.
Peleka na rada, peleka na rada, twende mazee.
Sawa, tuondoke. Bana, tukopo tunazungumza kuhusiana na changamoto. Hao wanaitwa Machali Tundu. Wamekuja kuvisit website ya Bandani jioni ya leo. Hatari, wameleta utundu chikido. Mbona chidogo? Umo umo. Oe. Aisee leo noga gege leo. Bana, nikwambie changamoto nyingine ambayo ilitokea hapo. Ile projector unaona kwenye zile seti ambazo kama Adekunle amevaa nguo za nyeusi zile. Pale ilitakiwa waweke projector nyuma alafu iwe kama ndo inachukua pale. Sasa Adekunle kashafika tayari, kakaa kwenye gari muda mrefu sana anasubiria wamalize ile seti baba. Seti kwani inaishi?
Zuchu ameshafika location, Adekunle ameshafika location na timu nzima ya director Ivan ipo hapa, lakini changamoto ya hapa bado kwenye setup. Tumekaa muda mrefu sana hapa kusubiria setup ikamilike. Wasanii imebidi pia watulie kwenye magari, pupu za kutosha zinawachapa mle, lakini right now setting bado inafanyika. Unaona kuna taa hizi hapa zimewekwa, unaona kuna hii nyingine, kuna mtambo hapa juu, unaweza ukaniangukia huu mimi. Unaona huko hivi. Kuna mengine yanaendelea huko. Sasa mwisho wa siku hatujajua bado, hatujapata picha. Nilikuwa nataka nimpate Ivan ili aweze kunielezea ni kitu gani ambacho anakitafuta hapa. Nataka upate kitu gani pale Ivan?
Ni setup tu ilikuwa kama ni sehemu tu ya studio hivyo, watu wameweka setup yao, labda kulikuwa kuna shughuli ilikuwa inafanyika. Kuna vitu vingine unaweza ukavikosa kwa sababu ya ile time ndogo, so unaona upige haraka, hujaweka vizuri. Sasa kuna baadhi ya vitu unakuwa unakosa vile ambavyo ni muhimu, so hiyo ni changamoto pia kwangu. Ila unapokuwa unatulia, una relax, una shoot shoot zako, una uhakika hii kwenda vizuri. Sasa hapa mtu kakufuata, oya bwana, msanii anakula kulala, oya bwana hajapumzika. Kwa hiyo changamoto.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo.
Bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nakubali, nakubali, nakubali. Naomba nisiitwe kwanza muda huu nifanye kazi yangu ya taasisi ninayoipenda, sawa? Maana sikia kunyuma kuna ile eti mwamba mwamba. Wapi? Ndio tunaenda kwenye critics. Oya, bana, kila video au kila kazi yote ya sanaa lazima inakuwepo ina makosa madogo madogo, hata pia makubwa makubwa uwaga yanatokea. Na hii video pia tukiangalia tunaona ni video fulani ambayo ni imara, nzuri ya kwenda kabisa. Lakini huwezi amini, imani yangu inaniambia kwamba kutakuwa tu kuna makosa pengine. Nimesema wapi gang? Makosa madogo madogo hata makubwa yanaweza yakatokea na yakaibuka humu. Inabidi tukae tuiangalie video kwa jicho la tatu, kwa kizungu inaitwaga critics, kwamba wapi gang. He. Nini?
Mwamba mtu imara.
Yo.
Empozi hapo mwanangu. Hapo hapo mwanzo kabisa ile chupa hilo.
Wapi hapo mwanangu? Hapa the beginning.
The beginning of movie. Sasa director katuonesha redio hapo. Ushaona?
Ndio.
Sasa hiyo redio hiyo ameweka decoration hapo ya 8.9 Wasafi FM hapo.
Hiyo hapo.
MHz ya hiyo FM na 8.9. Sasa ukiangalia kwa makini hiyo redio, yani hizo button zote hapo zinazo nani zinazohusika hapo.
Ndio.
Hakuna button ambayo inaonesha input ya kuweka radio FM.
Input.
Umeona? Yani hapo ukiangalia kuna button ile ya CD, ya DVD, button ya kupeleka mbele kurudisha nyuma, sound, bass, hiyo treble na vitu.
Hey, basi kwani lazima hadi tuoneshe ndo ubunifu. Yaani kwamba wewe ni mtu wa treble.
Ah, okay. Ah, ya treble.
Yaani hamna treble, hamna.
Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa makini hakuna button ambayo inaonesha nani option ya radio. Kwa hiyo ukiangalia hapa maandika FM na 8.9. Kwa hapo ni kama director ame edit hiyo nani hiyo hayo maneno.
Yaani sasa naomba tu nikujibu kwa ufupi tu. Hii video yenyewe si imeeditiwa? Kwa nini yani hapo iwe dhambi kuedit?
Ani bora angeweka hata sabufa ambayo linaonesha kabisa wali
Sio, hii si vintage fulani baba lai, si unanielewa? Yaani ma vintage fulani, yani hapo kwa ehe.
Kama kuna remote pia.
Mimi nafikiri hiyo yuko sawa. Vitu vingi sana huwa vinaeditiwa. Juzi kati hapa alikuja Eric Mzava, tukasema kuhusiana na yale madirisha ya ndege. Unaweza kaonesha labda ndege iliyokaa chini ni nyingine, iliyokupo juu kule ya kudownload au ya kununua. Yaani hivyo vitu siku hizi vipo vinanunulika, ni footage fulani hivi unanunua. Kwa mfano ile unaweza kusema nataka footage fulani hivi kama vile ya mlima, yani juu kuna mlima afu kama vile kuna, unanielewa? Zipo zinanunulika hizo. Mimi nafikiri tuwalete baba chapati ting tuondoke.
Mwamba, pause hapo.
Wapi tena?
Hapo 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 kwa Zuchu.
Hapa.
Mimi napenda kumuongelea makeup artist. Huyu Zuchu ni msanii mkubwa sana.
Yaani wamefeli wapi mpaka chunusi zile zimeonekana?
Ah, chunusi. Ehe.
Kwa sababu mimi umeniona hapa nilivyo na chunusi hizi, nikipigwa makeup haionekani hata kidogo.
Ehe. Ndio.
Sasa huyu msanii mkubwa wamefeli wapi chunusi zile pale hapa kama chale kweli?
Ah, zipo kweli chunusi pale?
Si zile baba.
Kwa mbali.
Zile sijui saba sio kama yani kwenye zinacheza hapo kati ya 8 9.
Hapa hizi hapa hizi.
Yaani umezihesabu?
Zipo kama 18 sita.
Kwa hiyo ina maana mtu wa makeup pale angeamua kuzipoteza zingeweza kupotea.
Yaani zile zinapotea kabisa kabisa, haionekani hata moja.
Kwa sababu hapo wewe unamshauri nini stylist, mtu wa makeup?
Yaani hapo mtu wa makeup kwa kweli kwanza amemkosea kama kalipwa. Kwa sababu alitakiwa amtengeneze vizuri msanii mkubwa sana. Yaani asirudie tena hivi kwa kweli. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo sio uongo.
Yaani ni kweli kabisa.
So unyama la nini ule?
Kwa hiyo unaniambia hizi kama za kwako hizi zote zinapotea hizi.
Yaani umeniona mimi hapa yaani zote zote zinapotea kabisa, anakuwa mzuri mrembo. Sasa imekuwaje vile kamwangusha mwenzie? Video kubwa hii.
Ah, bana, umesikia watu wa bandani wanavyosema bana, hebu na wewe tuambie kwa maono yako wewe unaonaje? Hivi kuna yani ni sahihi, yuko sawa au hatuko sawa? Hebu tunakaa wapi? Maana ni hapa baba, wapi hapo? Hapa baba, yani 50-50 si hatuelewi, idea hatuna. Hebu ngoja naona hizo ngapi? Okay.
Hapo bwana, hapo kuna tatizo na director.
Lipi?
Director Ivan hapo kidogo katu sekunde 39.
Sekunde ngapi kwanza umesema? 33.
33.
Ni kweli maana kule watu wanaangalia pia.
33 bwana, 33 bwana Mwamba.
Ehe. Ah, ehe.
Hiyo sekunde 33 hapo unamuona hapo kuna Zuchu na Adekunle kwa nyuma, si ndio?
Nani?
Zuchu na Adekunle kwa nyuma.
Ehe. Ndio.
Lakini hiyo sini tunaiona hapo ni copy na kupaste kutoka kwa Rihanna na Drake.
Kabisa.
Nyimbo inaitwa Work. Wa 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 wa.
Alafu kweli.
Umeona bwana Mwamba? Zuchu unaenda wapi?
Mimi nakuja basi wanangu.
Unakimbia wapi?
Maana naona sasa yani
Rudi njoo kwanza. Kaa kwanza hapo.
kwamba hii video inaitwa wewe wewe wewe.
Nisikilize vizuri kwanza hapo Mwamba. Subiri.
Ehe.
Umeona dress code za Zuchu?
Dressed hizo hizo.
Dress code za Zuchu na za Adekunle.
Ehe.
Hadi jinsi ya kukaa. Hiyo ukimwangalia Rihanna kwenye Work kavaa hivyo hivyo kitopu kama iko. Yaani nguo ndo mfumo huo na nyeupe na pozi ndo lile lile. Hadi ndevu za Adekunle kasoro ndevu za Adekunle mwenyewe.
Sasa labda tu nikufupishe, labda kwa ufupi tu nikukumbushe kitu. Video zozote idea huwa zinakuwa inspired. Kwa mfano unaweza kawa unasema hii ni video tunafanyia Bongo, lakini kuna idea labda video ya Jay-Z labda na Rihanna, let's say kuna video ya T.I labda na Rihanna, Live Your Life ile. Yaani hicho ni kitu ambacho kuchukua idea sio mbaya. Sidhani kama kuna ubaya. Sidhani. Kachilo on this one nazungumza.
Kweli.
Hebu utaniweka sawa kama wewe ambaye unatuangalia pia au wewe ambao upo kwenye mtandao wa kijamii, maana huu ni mtandao wa kijamii sasa. Hebu tuambie, na kama upo kwenye runinga, hii ni runinga sasa. Hebu tuambie, kwa mfano director wa Bongo na msanii wa Bongo wakachukua idea au wazo kutoka kwa msanii Drake huko Marekani na Rihanna, wakaja wakaifanyia huku Bongo, hilo ni kosa au sio kosa? Hebu dondosha.
Mwamba, hilo kosa.
Yani banda linasema kosa bana.
Kosa la kutosha, hilo kosa kubwa sana hilo Mwamba.
Kwa nini?
Kwa sababu huo ni tunataka ubunifu wa madirekta wetu, hatuuoni.
Hivi ngoja niwaambie kitu. Wewe mimi nikakupa kamera, nikakupa na hela kila kitu, wewe peke yako pamoja na watu wako wa banda hapa.
Mimi hapa ndio
Mfanye kile kitu, mtaweza unafikiri?
tunaweza kutoa kitu chetu. Mwamba, kitu chetu tutatoa.
Niacheni, hebu mimi nashuka kituo cha mbele. Nashuka msaada shule. Maana shule zinakuwa ni msaada tu. Kwa nini isiwe kituo rasmi?
Oya oya oya, emtulie hapo.
Wapi babu?
Lakini mbona kama la mama kama anamgua Isa kipimbi umlika hapo.
Hapo kuna serikali hapo mjomba wangu.
Oya mjo njoo mara moja.
Nimeona sema sikuwa kama sijaangalia kwa makini.
Uko hapa.
Kana muogopa fulani.
Nikimwangalia ula mama na huyu mjomba.
Ah, nimeelewa ni mtoto wa mzee Yusuf wa Dadija Kopa wa mbali.
Huyu la mama anamwanya huyu mchiki. Cha Singabotua. Sasa huyu la mama anamwanya huyu mjomba. Kwa nini?
Ah.
Muulize mjomba hapo. Kwa nini?
Ah, huyu lazima anajua kinagaubaga.
Embu tuambie kinagaubaga, kwa nini huyu dada anamwanya huyu mjomba?
Mwamba.
Hajamuhanya. Si mbona mpaka amemshika pale anamuhanya.
Si unaona anamshika kwa kumgwaisa, alitakiwa ampeti kama chapati.
Ah, kwa mbali kwa nini? Sawa sawa sawa.
Sio ananipata.
Sawa sawa.
Alitakiwa amkande kama chapati.
Kwa ina maana
Kabisa kwa sababu nyimbo si love love, ungetakuwa mshikiki love love.
Lakini
Sawa mjomba wangu.
La mama amemshika kama irizi, alitakiwa ampeti.
Hayo ni makosa ya kushika hayo.
Oya.
Tupe kipindi hapo mjomba wangu.
Kwa hiyo ngoja sikiza.
Mtu eleza.
Mimi nataka
Njoo hapa usisepe. Nataka tusaidie hiyo hoja.
Sawa sawa.
Tupe kipindi.
sasa hii nyimbo inaitwa Love. Na yani love sio kwamba yani ile unanielewa sijui yani.
Baba, love ni kushabiana.
Sisi tunaongelea love, yani ile love, unajua love sasa hapa hajamshika kilavu.
Hapa amemshika kukumuanya.
Kweli.
Alitakiwa love ampige hadi mabusu.
Kumuogopa. Mtu endo safari kweli, sawa sawa. Kweli.
Kupata.
Amna soki hivyo.
Alitakiwa ampeti kama cha nini?
Maana yake umesikia mistari yake alivyokuwa
Basi
Oya banda, alitakiwa ampeti kama nini?
analalamika. Safari,
nakubali
Mjomba wangu.
safari.
wanangu. Kwa hiyo inabidi mimi nafikiri hebu watu dondosha pia comment. Kwani wako sawa jamaa au tunaiwekaje? Wako sawa. Kwa hiyo ni kweli.
Safari.
Kwa hiyo ilibidi pale Zuchu aongeze bwana gang. Yaani ziwe
Tunaenda sawa.
Basi mimi uma.
Mimi niko nyuma pale basi.
Basi tuendelee tumkague la mama.
Mtanicheki, mtanicheki.
Wewe niambie mjomba, wewe umependa nini kwenye hii video?
Kwenye hii video kwanza kichupa kwanza kikali yani. Yaani ukikicheki kichupa mwenyewe kinavutia yani. Lakini pia wamejitahidi pia kwenye baadhi kwenye mavazi, hata location zao ziko fresh kabisa. Kwa ndo kitu ambacho mimi nimekielewa kwenye hii video. Hivyo tu yani.
Nakubali. Bana, mimi nafikiri hapo jamani kuna anali tena nyingine hapo. Kuna pongezi? Hebu toa pongezi zako.
Mi napenda kumpongeza sana nani Zuchu. Anajitahidi sana kwa kweli, anaimba vizuri. Tena kwenye huu wimbo naona sauti ameilainisha kabisa, imekuwa sauti kama ile yenyewe inayotakiwa yani. Yaani hicho nimependa sana yani. Aendelee mbele, kaza butu, usikate tamaa, usiangalie wenyewe hivyo.
Bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni alini? Nakubali bana, wanaitwa Machali Watundu, wamekuja kuleta utundu bandani. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo, unakutana nao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku, na nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Tumeshow hapo, imekuwa ni imara kweli kweli, imekuwa ni walete, imekuwa ni what gang. Yes. Bana, mimi nitakuwa ni mchoyo, maana hiyo inakuwa ni mchoyo sasa muda huo. Nisipowataja wanangu ambao wamefanya hii production imekuwa production kwa sababu hatujajipiga selfie sisi. Sio production ya selfie ya hivi bwana. Bwana gang, Kuna watu walikuwa wamesimama hapo wameacha familia zao sasa huko. Wakabidi watushuti. Huyo anaitwa Salum Migo Migo what Baba Naya. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Wedue Santana na kuona hapa. Walete Ibra Romi camera. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Acha gubu Romi wewe. Wewe Romi wewe. Bwana, huyo hapa anaitwa Jacob Sound. Unyama ni mwingi gigi ya leo baba, sauti inasikika. Kama mnataka tena wasikie vizuri. Bwana gang, mambo vipi? Pigeni miruzi wasikie huko. Nahitaji vigelegele jioni ya leo. Nahitaji nduru kama ile ui. Unasikia sound hiyo? Huwezi kupata katika kituo chochote hapa Bongo, ni Wasafi baba, inakuwa ni wapi gang?
Ni Wasafi baba.
Bana, much respect sana kwa wanangu J4 Baba Shop bana, alisema ngoja muonekano wa mwamba ni unaona shughuli huku. Yaani sio mtu unachongwa eti kwamba ni huku zigzaga sasa, no. J4 Baba Shop ili ni oh baba huku sasa ni hizo hatari imekuwa walete kweli kweli. Shout out nyingi sana zije kwako, lakini pia wanangu wengine bana, ngoja nianzie chini baba. Ili ni nini hili?
Dun.
Ili ni ndula sasa, ili dundo ili. Huyu jamaa anaitwa David Sportwear. Huwezi amini ameniambia Mwamba Kachile mpo analo ili hapa. Ili inaitwa nini? Ni Jordan muda huo, sio Jordan tena sasa. Hatari linapatikana ili pale Kariakoo. Ukitaka pia majezi, ukitaka mavitu ya sport, masandozi, manini yanapatikana kule pia. Huyu jamaa sasa hapa hawa hapa jamani hawa. Wanaitwa Koli Tycoon pamoja na Lauban Tycoon. Hivi vitu bana huaga vinaagizwa, vinapandaga ndege na mzee wangu.
Hivi unajua nani
Mafuta pataga ndege?
Hivi vitu ambavyo
From wapi tiki?
unajua sendeu kwa Kiswahili kwa Kiingereza inaitwaje?
nimekula hapa hivi. Sandozi. Si ndio?
Yeah, sendeu
Sendeu.
Mwamba huyo.
kwa Kiingereza ni sandozi.
Nakubali. Koli Tycoon, Koli Tycoon na Lauban Tycoon. Unyama ni mwingi gigi baba. Mimi nafikiri tuwalete na wamefika kweli kweli. Wewe wazee wangu, mnaweza hebu fanya kama nyinyi ndio mnaaga sasa banda la video.
Ndo kando tunaondoka hivyo.
Hivyo tunaondoka.
Swamba tafi ni tumesema ni gani?
Swamba tafi.
Swamba tafi.
Chembeteng ni Justa na mo na si ni wa Justa na ngoti mwijana go ni wakudizi.
Na madenge na wazimbi ting.
Ni wakushato.
Safi sana.
Peleka na rada.
Na hapa ni mtu imara kama nilivyojiita leo.
Yeah.
Na huyu ni mtu
Justa na ngo.
makini.
Banda la video.
Banda la video.
Twende wote banda la video, hapa tupo banda la video, karibu kwenye banda la video.